Ya. So, are you people sure Ndolo anakuambia ukweli hapo? Hakuna kitu Ndolo anasema hapo. Hizo vitu anasema ni urongo tupu. Ati mtu ameweka simu kwa kinembe yake. Mera bwana Ndolo bwana acha kupima. Ati kinembe yake inatoa light. Mera bwana stupid bwana. You are stupid. Toa watoto wa Tom, alafu unadanganya kabisa. Ati unasema ulipea watoto ukapeana. Na hujui mwenye uliwapea ni wakina nani. Hujui. Alafu unasema ulipeana. Au watoto Ndolo ameuza. Let me tell you the reality. Au watoto ameuza. Full stop. Alafu sasa huyo Karo anajifanya malaika hapo karibu na Ndolo. Anajifanya yeye ni malaika. Hmm? Amekuja dunia leo tarehe 28, kesho anarudi mbinguni. Mara watu si wajinga. Watu si wajinga. Kwanza huyu mama msho huyu, wewe akili yako ulikuwa naangalia wapi? Unachukua watoto wa Tom unapeana. Lakini sasa mimi kuna swali lingine hapa sielewi. Wakati ambayo wale watoto walikuwa wanapotea, wewe msho alikuwa wapi? Muthoni alikuwa wapi? Maana wale watoto wamepotea ndio akakuja. Walikuwa wapi? Hii ni uchawi gani surely? Hmm? Hao watoto na can someone tell me where Muthoni was wakati watoto walikuwa wanapotea? Na huyu mama alikuwa na yule, aliweka yule kijana kwa nyumba yake. Sasa hakuwa hataki watoto wakue pale, ama shida ilikuwa nini? I think that's the main thing. Alikuwa na wale watoto, lakini yule kijana wa shule pia alikuwa nayo pale. Sasa aliona hao watoto hawezi kaa nayo hapa kama huyu kijana yuko hapa. Sasa ka decide, amedanganywa ana Karo. Sijui kitu sasa imekuwa complicated. Karo amechukua watoto, dakika kidogo wako na Ndolo. How does that thing happen? Imekuwa aje? Imeingiliana aje? So we need to ask ourselves, how did these things happen? You know? Sasa ndio anakuja na story za jaba hapo kuitaita Dave Chiwawa. Huyu Dave mutaki, huyu Dave ndiye bado atakusaidia. Maana naona mahali unaelekea mahali mbaya sana. Hiyo kesi venye unapeleka hiyo kesi, uende huku rudi huku, naona kama utabaki kwa shida hapa. Ya pili, naona kama Fred pia ata withdraw hii case. Wenye wameanza kucheka cheka sijui nini nini Karo sasa kana naangalia Fred na macho ingine kama yeye hajawahi lala hata na mwanaume, eh? Venye anaangalia Fred. Sasa hii case naona kama Dave nitabaki na hii case. Ilikuwa kesi ya Dave na Dave ndiye atabaki na hii case. Maanake naona hao watu wote wanaruka hii kamba. Pesa wamekula, hakuna watoto wako, pesa watoto wameuzwa. Last otherwise hey, unless mimi najua kitu, najua hao watoto wameuzwa. Na venye nimesikia ndo anaongea mambo ya kidini hapo, mambo ya kidini, makidini, makidini. Oh, Jesus is Lord. Hao watoto wameuzwa. Hakuna, hatuwezi tudanganyana hapa. Hao watoto wameuzwa. That's why I was asking Sina Dave, ni kesi gani ambayo Fred alifanya hadi akakusaidia? Ni kesi gani? Ni kesi gani? Hebu niambie, hata nyinyi niambieni. Which case did Fred solve? Ama alisolve, which case did he investigate hadi akapata ile ukweli? Kesi gani? Hakuna. Sasa unataka kuniambia atafuatilia hao watoto hadi aupatikane? Labda Dave yule atumie ofisa mwingine ambaye hana sympathy. Mark ran away, lakini Mark ndo alikuwa anaweza hii kazi na Dave, lakini Sisi pia tulikuwa tunaombea Mark, manake mahali alikuwa anaelekea kusimamishwa kazi. Lakini Mungu ni mwema, alisikia maoni yetu na calls zetu, akakimbia akatoka. So hii case ya watoto wa Tom hawa watafutue polisi mwingine ndiye afuatilie hii kesi, ama Dave atafute Lion, the Lion, the Lion Riaga. Dave atafute Lion ndio atawezana na hii mambo. Yeye anaokoa kuokoa, anaokoa hadi wale wako kwa bahari. That's the only thing. So mkisema hapa sijui oh, sijui oh, sijui Ndolo, sijui Ndolo ako na hao watoto na amewauza.